Ni siku ya jana track namba 2 kupitia Starter EP ya msanii Alikiba akiwa amemshirikisha Marioo, single itwayo Top Notch ilirejea, na hii ni baada ya siku za hivi karibuni tu kufutwa kwenye akaunti yake ya YouTube, na hiki ni kitendo ambacho kilifanywa na mtayarishaji mkubwa wa kimuziki kutokea 254 nchini Kenya aitwaye Ted B kupitia Signature Scope Beats kwa kuclaim kuwa kuna mfanano mkubwa sana vionjo vya kazi ambayo alitayarisha kipindi cha hapo nyuma, single ya Wepo aitwayo Na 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 akiwa na Marioo. So alidai kupitia kwenye hiyo kazi kuna mfanano mkubwa sana kati ya kolabo hii ya Alikiba na Marioo Top Notch, so akaamua kuiondosha. Lakini sasa licha kuwa siku ya jana kazi hiyo imekwisha kurejea, msanii Alikiba ameuondosha wimbo wa msanii Wepo ambao alishirikishwa zaidi ya miaka miwili iliyopita akiwa na Ommy Dimpoz, single Tony Shikilia, na hii ni kazi ambayo ulikuwa ni ushirikiano wa 254 and 255, single ambayo ilifanya vizuri kwa muda wake tangu kutoka kwake. And for now, ukiingia kwenye akaunti ya YouTube ya msanii Wepo kuisearch hii kazi hautoipata. Yani Alikiba ameweza kuiclaim, yani kuna copyright claim kutoka kwa Alikiba kupitia hii kazi, licha kuwa haijafahamika ni kazi gani ambayo yeye Alikiba amedai kuna mfanano kati ya kazi yake na hii kazi ambayo alishirikishwa miaka ya zamani. Wengi wamekwisha kutafsiri kuwa huenda msanii Alikiba ameweza kujibu mapigo kutokea kwa mtayarishaji wa muziki Teddy B ambaye pia alihusika kwenye utayarishaji wa kazi hiyo ambayo ni ushirikiano wa wasanii hao watatu. So for now, Nishikilie single Wepo ambao alimshirikisha Alikiba na Ommy Dimpoz haipatikani YouTube na hakuna taarifa kamili nini ambacho kimefanya mpaka Alikiba kuweza kufanya hili, lakini tufahamu swala hili limeweza kufuatia juu ya kile ambacho kilichukua nafasi siku za hapo nyuma, Top Notch single ya Alikiba na Marioo kufutwa na mtayarishaji wa kimuziki Teddy B, na hii ni single ambayo mtayarishaji alikuwa ni Cookie Dad. Hii hapa ni SnS Management.